Wahamiaji haramu wana madhara makubwa pale ambapo wanafika maeneo kama hivi tulivyoambiwa, wanaweza wakaja Dakawa, tunaona tuko salama, lakini hii Dakawa yetu si leo tumeanza kuongelea masuala ya ardhi, si ndio eh? Nimesikia hapa tunaongelea masuala ya migogoro ya ardhi, sawa? Jamani, niwaambie kuna watu kutoka mataifa jirani wanaongea kama tunavyoongea sisi, nikiwa na maana wanaongea lugha za kikabila ambazo zinashabiana moja kwa moja na makabila ambayo yako pembezoni katika nchi yetu. Sawa. Nimeshukuru kuna baba mmoja ameongea hapa, anasema anaitwa yeye Muha. Muha nani umesema? Muha mpole kuliko wapole wote. Sawa. Lakini niwaambie kuna watu wa kabila la Waha lakini ni Warundi. Mmenisikia? Sasa akija akijifananisha na huyu Muha kwa lugha anayoongea, wewe utakuwa rahisi kumtambua yeye, kwa sababu Muha kuna matamshi kidogo ambayo yana tofauti, anaweza kufanya nini akajua. Sawa. Sasa kumtambua nani mhamiaji haramu na si mmoja haramu ni kazi kidogo ambayo, lakini kitaalamu, kwa sababu sisi tumepitia mafunzo tunaweza, ila isipokuwa kwa kuwa hatuko wengi, umenielewa, tunahitaji nyinyi mtusaidie katika maeneo yenu kutumia hii kampeni ya Mjue Jirani Yako. Umenielewa? Utakapoweza kumkaribisha mgeni yoyote, sharti umjue anatoka wapi. Umenisikia? Ukiwa na mashaka na wasiwasi, toa taarifa. Sawa. Taarifa hizi tunazipeleka wapi? Hizi taarifa, kuna mtu wa kwanza kabisa ambaye yeye tunamuita kwamba ni mlinzi wa amani katika eneo lako, mwenyekiti wa kitongoji. Sawa. Mwenyekiti wa kitongoji ukimpa taarifa hii, yeye ana uwezo wa kujua mimi niko wapi, au akaiwasilisha kwa mtendaji wa kijiji. Ikitoka taarifa kwa mtendaji wa kijiji itafika kwa kata, lakini itafika wilayani. Sawa. Lakini pia tuko sambamba, tunafanya kazi na wenzetu jeshi la polisi. Sawa. Hawa wenzetu wenye masuala yote ya ukamataji wanaweza kukamata pia, lakini ishu ambazo inaonekana kabisa hii kesi inahusiana na uhamiaji, watatupigia sisi simu na sisi tutariati mapema. Sawa. Yapo madhara mengi ambayo na makubwa tukikubali kuendelea kuwakumbatia hawa watu. Inawezekana wale watu wakaja akajifanya kwamba amekuja yeye kutafuta kibarua, lakini kwa sababu wewe utampa kazi kwa ujira mdogo utamkubali. Sawa. Ila niwaambie, akija yeye leo, sawa, baada ya mwaka mmoja ataingiza wengine watano, lakini wale wakija, nyinyi leo hii hamuoni fursa ambazo ziko hapa, lakini yeye ataenda kumiliki ardhi. Sawa. Atajisema yeye fulani kutoka Sempanda apewa ardhi. Akishachukua ardhi, nyinyi hamjakosa zile ambazo wanasema exclusive right, sio kwa Kiswahili, lakini zile right za msingi za wewe ambazo unaweza kufanya nini ukakubaliwa kuzipata. Utashindwa kumiliki ardhi kama ilivyo nani yako, lakini ipo siku yule atajitokeza, ataenda kugombea uongozi katika serikali, alafu matokeo yake ndio huyo atachaguliwa, ataenda kuingiza sera ambazo mwisho wa siku wewe hautakuwa na faida nazo, lakini mwisho wa siku ndio tunaweza kwenda ukakuta mpaka tumefika channel ya mtu mkubwa kabisa, kiongozi mkubwa wa nchi. Matokeo yake tunaingiza taifa letu katika matatizo. Vitu hivi vimetokea katika mataifa mengine, na ndio maana imekuwa haja ya mimi kuyaongea haya. Sawa.